Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Kwanza niwape ripoti kwamba usiku wa kuamkia jana tulimpoteza mama yetu, na kwenye video ya kwanza nimewaelezea jana ilikuwa ni siku ya shughuli nyingi, na ndio maana hata sikushoot, sikufanya kazi yoyote. Tulikuwa tunashughulikia mwili pale Chiromo, na nikawaambia asanteni sana. Yaani mimi sina kitu kingine zaidi ya asante. Ndugu zangu hapa Team Double Updates, mmehakikisha kabisa mnasimama na mimi kwenye kuhakikisha kabisa Emma anapata vitu vingi sana ambavyo hata siwezi nikamaliza kuhesabu hapa. Yani talk about dialysis, watu umesaidia sana. Tuzungumzie taa mara ya mwisho wiki kama mbili zilizopita bwana, nilikuja hapa nikawaambia mama anahitaji sana oxygen kwa sababu ilifika point kidneys zote sasa zimefail, hawezi kupumua vizuri, hati ikawa na problem. Baada ya dakika fulani anawekewa oxygen na ndo alikuwa anatumia na ameitumia. Ndo hivyo naweza nikasema Mwenyezi Mungu naye mipango yake ndo yakawa ndo hivyo. So sasa hivi plan, hatuna mambo mengi ambayo tunapanga hapa, ni mama tumpeleke nyumbani huko Siaya, twende tumpumzishe and bado naomba support yenu dakika hizi hapa za mwisho. Naamini kama tukishirikiana hii inaweza ikawa ni chap chap, kwa sababu hapa hakuna mambo mengi ya kupanga, si huku kule, hapana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nataka kufanya ni to transfer body kutoka Chiromo kwenda Siaya nyumbani, kwa sababu Chiromo pale ni expensive and the reason why tulifikia Chiromo, yani tulipitia muda mgumu sana. Wakati anafariki alifariki kama saa 6 za usiku and tulitembea yani Nairobi nzima tukitafuta mochari, wewe sio rahisi. Tukaenda Kenyatta ikawa ngumu, tunaenda Mbagathi ni ngumu. Sasa tunashangaa tunafanyaje? Tukaenda Chiromo, wale wa night shift wakawa wanalala. Tukasema bwana, tena tutoke hapa kwa sababu tena ambulance nayo ina charge kulingana na distance ambazo mnaenda. So tukakaa pale mpaka around saa kama saa 10 hivi. Ehe, ndo wakaamka wale wakatusaidia by the way. Tunawashukuru sana watu wa Chiromo. So hatutaki akae pale sana, ni very expensive. Tunataka kama inawezekana, kwa sababu ndo tunajaribu kutafuta tafuta hela by Jumamosi ama Sunday tuteremke twende Siaya pale tu transfer body kwenye mochari ya pale nyumbani and pale itakuwa ni karibu, so kama siku 4 hivi tukipanga moja mbili tatu, alafu tumpumzishe, kwa sababu imekuwa ni jani ndefu sana toka 2023 mpaka 2026, haijakuwa rahisi kuhakikisha mama anakuwa anapumua bado anakuwa na afya, haijakuwa rahisi. So hapa Double Updates kitu ambacho naomba ni nimtoe hapa Nairobi nimpeleke ni transfer body mpaka Siaya, then pale ninunue sanduku. Mambo mengine familia tutapanga nao tuone tunafanyaje. So kwa mtu yeyote ambaye anaweza akasaidia sehemu yoyote ile, details ndio hizi hapa kwenye screen, then naamini safari hii hapa tutaimaliza vizuri sana bwana. Mimi nawashukuru, mmesafiri sana na mama kwa muda mrefu sana, na sio rahisi kupata watu ambao wanasimama nawe hata wakujui hajawahi kukutana na wewe. Ni kitu kikubwa sana ambacho mimi nitawashukuru mpaka dakika za mwisho. Anyway, kazi lazima tena itaendelea, hatuwezi tukafanya nini tukasimamisha mpaka vitu vikae vizuri, au sio? Lazima tuendelee tu and video ya kwanza ambayo nilitaka kuonyesha au taarifa kwanza ambayo nilitaka kuonyesha ni hii video ya Rigathi Gachagua ambayo kuna kitu amezungumza, na hiyo video mtu alinitumia, sio ilikuwa ni wiki jana kama sikosei, akaniuliza sasa hapa Rigathi Gachagua alikuwa anazungumzia nini? So before tuizungumzie, I think watu lazima wasikize alichokisema, si ndio? Alafu ndo tuizungumzie.
Hata siku moja nilimwandikia Soipan barua, message. Siku Kasongo alikuwa anaingilia mambo ya ndugu yangu, kamwambia huyu Kasongo anaingilia ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa na familia complicated kidogo, kuwa na wake wengi na wengine huko nje, watoto wengi. Akaandika will mzuri, akaangalia kila mtu. Sasa Kasongo alikuwa anapiga kelele mambo ya hiyo will. Sasa nikamwambia Soipan, mwandikia message, nikamwambia mwambie Kasongo ukimuona, sababu labda atakusikiza. Hii will ya ndugu yangu asiipige, vile mimi namjua na kumuelewa, inaweza kumsaidia mbele huko mbele. Naambia mimi nimekwambia kama mzee, na unajua vile mimi nakwambia.
Alright, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na hizi story hapa za William Ruto na Soipan Tuya. And ukimsoma vizuri Rigathi Gachagua, nitaielezea sio kwa undani zaidi kwa sababu ni vitu vya watu binafsi, yani sio vitu vya kuzungumzia sana kulingana na anachokisema hapa Rigathi Gachagua. Whether Ruto na mahusiano na Soipan Tuya ama hapana. Kitu ambacho anajaribu kusema hapa Riggy G ni kwamba Ruto anaweza akamsikiliza Soipan Tuya. So ana reason yake ambayo hajaweka wazi, but mtu mjanja anatakiwa kuwa ameelewa hapa kitu ambacho mzee Rigathi Gachagua anazungumzia hapa, sawa eh? Kulikuwa na issue na will ya ndugu wa Rigathi Gachagua, sawa, yule Gachagua mkubwa ambaye alifariki. Ile will, si unasikia Rigathi anasema alikuwa na wanawake wengi sijui nini, sasa kulikuwa na watoto nini, so kwenye will mambo waga watu wanavurutana, nani anabaki na hii na nini na vitu kama hivyo, sawa eh? So anamwambia Ruto kwamba ile will hata yeye inaweza ikamsaidia. Kwa mjanja tayari anamwambia kwamba na wewe okay, indirectly apart from Mama Rachel, you understand, inaweza ikakusaidia kama una namna fulani una watu wengine. Ndo message ambayo anajaribu kufanya hapa, I mean kufikisha hapa Riggy G. I think pia hii inatokea baada ya kina Ruto kumshambulia na zile stories za wewe ulikuwa unaua wasichana, una sijui unawapa ujauzito alafu unawaua na nini na vitu kama hivyo. I think na yeye pia alijaribu kukuja na kitu ambacho kinaonekana kama Ruto kuwa na mahusiano na Soipan Tuya na Soipan Tuya ndo anaweza akamsikiliza yeye, au sio? So akaleta na issue na will akaconnect kwamba hii will inaweza ikakusaidia na wewe pia. So mtu mjanja anatakiwa kuona ambacho alisema hapa Rigathi, but alisema kwa ujanja, sio kama wale ambao walikuwa wanasema hey, wewe ulimpa sijui msichana fulani ujauzito nani ukamuua na nini na vitu kama hivyo. Unaona eh? Yeye amepiga, lakini amepiga kwa njia tofauti sana, na ndio maana nilitaka kusema jamani, tusifikiane kwenye hizo ango kwamba sasa tuanze kuzungumzia maisha za ndani sana, hapana. And I think siwezi nikamlaumu vile Rigathi kwa sababu ya kuexpose maybe kitu ambacho kinaweza ikawa kinaendelea kati ya rais na you know, na waziri, but again akina Ruto sometimes ndo wana push sana. Watu wanaweza wakapigana kisiasa, mimi sikatai kisiasa, watu wabadilishane maneno, lakini when it comes to mambo private kama sijui ya mtu na mahusiano na nani, hizo kidogo tunataka kuacha. So I think Rigathi ni comeback tu fulani ambayo alikuwa anakuja nayo baada ya kushambuliwa na swala la mtoto ambaye so alipewa ujauzito akauawa na nini na mambo kama hayo, but again aliweka kwa njia nzuri sana Rigathi Gachagua. So I think hapo nimeelezea vizuri kwa mtu ambaye alikuwa anataka kujua maybe kama kuna kitu kinaendelea. Hiyo sasa tumwachie Ruto na waziri ndo wanaweza wakajua. But again mimi issue yangu ilikuwa ni msifanye Mama Rachel naye bwana aanze kufikiria vibaya jamani. Unajua kwenye masuala haya ya mahusiano hakuna ukubwa, hakuna upresident, hakuna mke wa urais na nini, hapana. Yaani hapo ikikupiga imekupiga. Masuala ya mapenzi huwa magumu sana, watu wanaachana huku nje. So jamani, tusifikiane hapo, tupigane kisiasa, tusiingililie sana maisha ya watu. But again akina Ruto ndo walipush sana haya maswala ya mahusiano na nini na nini na vitu kama hivyo. So ukiona Riggy G naye anakuja na comeback kama hiyo, ujue kuna namna pia ilimuingia, but naye sio vile akazuia kuizungumza ile direct, so, kwa sababu ingeleta issues nyingi sana and hapo kidogo alicheza vizuri. Mimi nimejaribu tu kuelezea kidogo, but hey, tuzungumzie mambo mengine kwa sababu ndo ya muhimu. Kazi hizi ambazo tunataka kufanyiwa I think ni muhimu sana, lakini hapo pia kwenye kupeana nafasi, kwa sababu kuna namna unajua mtu kidogo inaweza ikaleta shida, kwa sababu unaweza ukaenda hapo umepea mtu ambaye hana experience kwenye kitu ambacho umefanya, mtazamaji wangu. So yeah, nikimalizana na swala la Rigathi Gachagua, but kuna mtu nimemuona anazungumzia swala la 2027 na ni Mkalenjin, amebeba mishale na si ile nyingine sio inaitwa nini ile, and anazungumzia kitu ambacho ni very sensitive, a very important thing ambayo nitataka kuzungumza, lakini kwa sababu tulikuwa tunazungumzia Riggy G, Riggy G leo amekutana na vijana kutoka Nairobi au wakaaji wa Nairobi kule Wamunyoro, hivyo hivyo ambavyo alisema kwamba ana siku kama 45 hivi kuhakikisha kwamba mikutano ambazo anazifanya huko anazifanya kuhakikisha na wao pia wanamwambia wanatakaje 2027, nani anatakiwa ku pewa nafasi gani kwenye kupeperusha bendera ya opposition na vitu kama hivyo. So hapa naye akawa amezungumzia mambo mengine mapya ambayo pia anakuja, ambao rais amefanya nini, amechukua ana mambo mengi, ana siri. And Rigathi kila siku anakuwa na vitu vya kusema kuhusu serikali ambazo pia ni siri sana. Kama leo nadhani alikuwa na dakika kama 20 ya kuzungumza vitu vya ndani sana vya serikali ambavyo sidhani kama itakuwa vizuri kama zitakupita, na ndio maana nikasema full clip lazima uione hapa, alafu ndo tuendelee.
Nairobi hoi!
Kanairo hoi. Watu ya Nairobi hamjambo? Mumefika Wamunyoro? Hapa ndio Wamunyoro. Hii Wamunyoro ukiona Nairobi imefika sasa mambo iko sawa. Habari ya Nairobi? Asanteni sana. Nairobi mnasemaje? Ati Kanairo mnasemaje? Nairobi ni one term. Bas mambo ni hiyo. Pia tukipangana mambo ya chama chetu, tukipangana vile tutafanya kazi na Wakenya wengine. Na hasa kazi kubwa inafanyika hapa ni kupanga vile hii Kasongo ataenda nyumbani. Mkiona mimi niko hapa ni kazi ya Kasongo ninapanga. Najua wengine walikuwa wanasema sasa Riggy G ndio anasukuma hii Kasongo, sasa ameenda 45, hii Kasongo si atanona tena. Nasema hapana, sasa ndio tunampangia. Kwa hivyo ile kazi yote iko hapa, mnaniona niko na watu usiku na mchana, ni kazi ya vile tutafukuza Kasongo aende nyumbani, because he is bad for the country. Hasa Nairobi watu wameumia. Unajua huyu Kasongo nilipokubali kumuunga yeye mkono, tulikubaliana ya kwamba serikali ambayo tutaunda, mambo ya ubomoaji haitafanyika kwa serikali yake. Mambo ya kuondoa watu pahali wanakaa haitafanyika. Alipoingia ofisi akapinduka, akageuka. Akatuma watu huko Kariobangi, wapi Ruai, kila pahali. Akalete matrakta, akaanza kubomolea watu. Akashikana na hii kijana anaitwa Sakaja. Wakashikana kuhangaisha wafanyabiashara Nairobi. Alikuwa anataka kufukuza watu huko Marikiti Market. Mimi mwenyewe siku wamenifukuza, ile shitaka moja niliwekewa pale kwa bunge ni kwamba nilipuuza agizo la Kasongo kufukuza watu Marikiti Market. Ile shitaka ingine ilifanya nifukuzwe, nilikataa ubomoaji ya manyumba ya watu jijini Nairobi. Yeye wakishikana na Sakaja wamehangaisha biashara ya matatu. Tunapoongea saa hii mtoto wa Ruto ameingilia biashara ya matatu. Ameanza kuchukua ile mashimo yote anataka kuchukua. Huyu William Ruto anasema akichukua serikali atapiga matatu marufuku. Hiyo biashara achukue na watoto wake. Kama kuna watu wako hatarini, huyu William Ruto akirudi ni watu ya jiji ya Nairobi. Na ndio lazima tufanye juu chini, William Ruto na Johnson Sakaja wote waende nyumbani. Huyu William Ruto ameharibu Nairobi wakiwa na Sakaja na kuleta wahuni goons. Goons wamehangaisha watu Nairobi. Mpaka sasa wamefika pahali wanaingia kwa hoteli watu wakikula. Wanapora hao mali na wanatoka wanaenda. Polisi akiulizwa anasema ati polisi hawezi kuwa kila pahali. Lakini Ruto ndio ameleta goons wakiwa na Sakaja na huyu kijana yake huyu anaitwa Murkomen, ya kwamba hao goons wakimaliza kazi wamepewa na Ruto watafanya kazi gani? Si watahangaisha wananchi? Ruto mwenyewe akitembea jijini Nairobi siku hizi anatembea na goons. Wanapora watu mali akiwa anaangalia. Hawa goons William Ruto ameleta jijini Nairobi, wakimaliza ile kazi amewapatia ya siasa, wanaendelea kuhangaisha watu ya Nairobi. Hao goons William Ruto walipanga wakatupiga kanisani pale Mwiki, wakiongozwa na ile MCA ya Umoja One anaitwa Ronaldo, si ndio? Siku tulikuwa pale Kariobangi, huyu MCA wa ile area iko hapo karibu na nyinyi hapo Mathare, alipanga watu hapo wanakuja kuhangaisha watu. Siku kumekuwa na shida Nairobi, Ruto na huyu Sakaja wamepanga goons kuharibu mali, na sana sana wana target mali ya Wakikuyu. Na mimi sijui Ruto wako na shida gani na Wakikuyu, kwa sababu hao ndio walimpigia kura akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na ndio uliona hivi majuzi tarehe 25 walikuwa wamepanga njama ya kuua watoto Na kumaliza mali ya watu jijini Nairobi na hapa Mlima Kenya. Na mimi nikachukua nafasi nikauliza Wakenya wote wakae nyumbani, wasiende kwa barabara. Na mimi nataka niseme asante kwa sababu hawa Wakenya walinisikiza. Mimi sio kiongozi naweza peleka watu kwa vita wakauawe. Mimi sio kiongozi naweza peleka watu mali yao ikaharibiwe. Mimi ni kiongozi ambaye nitaongoza Wakenya kwa amani na nitawaongoza kumuondoa William Ruto kupitia kwa debe. Sisi hatutapigana na William Ruto kupitia vita. Na sisi hatuna haja na vita na yeye na kwa barabara. Sisi tunataka tuandikishe kura. Next year, kura ndio nguvu yetu, tumfukuze kikatiba aende nyumbani. Na Ruto akienda nyumbani waende pamoja na huyu Sakaja. Na ile shida iko Nairobi, mimi nataka nikubali makosa mingi ni yangu. Mimi ndio nilete huyu Ruto nikamtetea. Mimi nikatetea huyu Sakaja. Nimesikia Ruto akijigamba juzi ati alijilete hapa. Ye, si Ruto mlikuwa na shida na yeye? Si mimi ndio nilimsafisha? Si alikuwa na damu ya 207? Si alikuwa na damu ya Kiambaa? Nikaambia nyinyi ameokoka. Nikaambia nyinyi amekuwa mtu mzuri. Sasa yeye, unajua mimi alinidanganya na Biblia. Na unajua mimi ni bwana ya pasta. Sasa mtu akisema ameokoka na mimi bwana ya pasta, sasa ni sawa sawa. Si alitudanganya na Biblia? Lakini tumemjua. Sasa nani aliua watoto ya Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi mguu? Sasa huyo ni mtu mnaweza pigia kura? Mtu ambaye anasema watoto wauawe, anasema wale bado kufa wapigwe risasi ya mguu wakuwe viwete. Huyo ni kiongozi anaweza chaguliwa na mtu yeyote? Kwa hivyo tuko na kibarua. So mimi niseme nikimalizia, mambo ya vyama vya ushirika, cooperatives. Tuko na cooperatives ndani ya Kenya. Nilikuwa naangalia hapa asubuhi, kwa sababu tuko na cooperative society 25,000 ambaye iko na members 14 million members. Hawa 14 million members kwa jumla wamefanya savings ya 1.8 trillion. William Ruto anamezea hiyo pesa mate. Unajua pesa aliongeza pesa ya NSSF. Watu walikuwa wanatoa 200, akaongeza mpaka 6%. Hiyo pesa amechukua amepeleka kwa budgeted corruption. Ndio pesa ametumia amepeleka ati kujenga Mau Summit Rironi Mau Summit Road. Hapo anakula hongo ya bilioni 7. Hiyo pesa amechukua ingine kununua Kenya Pipeline. Hapo amekula hongo karibu ya 30 billion. Sasa amekula pesa yote ya Kenya imeisha. Sasa ile pesa anapangia ni 1.8 trillion savings ya wafanyikazi ya cooperative societies. Na ndio alikuwa ametuma hii Kindiki, hii mtu anaitwa Soprano. Si ndio? Si mnajua hii Soprano? Si ni Bonoko? Kuna mtu alichagua yeye? Mnamjua yeye? Muko na haja na yeye? Sasa alituma hii Bonoko to test the waters. Ati oh, hii pesa ya SACCOS wacha tuweke iende kwa infrastructure sijui nini. That is budgeted corruption. Mimi nataka kuambia wafanyikazi wa Kenya, William Ruto tayari has raided your payslip. Amehangaisha wafanyikazi. Ametoa pesa amepeleka NSSF, anaziibia huko. Amechukua ingine amepeleka housing, anaibia huko. Sasa ile savings kidogo, the little savings Kenyan workers wameweka, the savings kidogo wakulima wameweka, anaipangia vile ataiba, aseme ati naenda kwa barabara. Mimi niambie wafanyikazi wa Kenya wajiandikishe kupiga kura, tufukuze hii mtu next year, because tusipomfukuza watakuwa kwa shida. I want to tell all members of SACCOS in Kenya to resist. We cannot allow William Ruto to touch the savings of Kenyan workers and farmers. Those savings must be protected, and I will lead from the front. We will not allow him. Na mimi nataka kuambia huyu waziri wa cooperatives anaitwa Oparanya, mtu ya broad based, wachana na pesa ya savings ya wafanyikazi.
Wewe William Ruto, wachana na pesa ya wafanyikazi. Kwani unataka pesa ngapi? Pesa yote umechukua. Ya SHA umeiba. Ya masomo umechukua. Mshahara ya wafanyikazi umechukua. Sasa ile savings kidogo ya civil servants, ya walimu, ya people in the private sector, wale wako na SACCOs yao, wameweka savings ya kujisaidia huko mbele, kununua nyumba, kununua shamba, kusomesha watoto. You are targeting the savings of the people of Kenya. We will not allow you. Number two, New KCC ilikuwa imemalizwa na Moi. KCC ambayo imesaidia wakulima ya maziwa for all the years. Moi alimaliza. When Kibaki took over in 2002, he revived KCC as New KCC. Akachukua the late Eliud Matu Wamae, ikasimama. As we speak, wakulima wamenipigia kutoka Eldoret. Wakalenjins wa Ruto waniambia, "Please tusaidie Ruto asichukue hii New KCC." Wakale wenyewe, kwa sababu ndio tegemeo lao. Huyu Ruto, Sudi and Murkomen wamepanga kuiba New KCC. Na ndio nasikia huyu kijana Ruto akisema ati I'm inciting people. I want to tell you, wewe kijana ya Ruto, I'm telling people the truth. Hiyo truth ndio mnaita incitement. There is nothing you can do to me. I'll continue telling the people of Kenya the truth. Ile ulikuwa umepanga kuua Wakikuyu hapa, nikaambia Wakenya. Sasa ile mnataka kuiba New KCC, nitaambia Wakenya. Ile mnataka kuiba savings ya SACCO, nitawaambia Wakenya. Na Wakenya wanasimama na mimi. Na hakuna pahali mtanipeleka. Lazima tuambie Wakenya ukweli. We cannot allow William Ruto and his tribesmen to finish whatever little that is remaining in this country, the savings of the Kenyan workers through the SACCOs. Hiyo New KCC, Ruto wachana naye. Wewe tenda tengeneza kampuni yako ya maziwa. Uko na mashamba kubwa ile umeiba, weka factory huko yako ununue maziwa. Wachana na New KCC, hiyo ni factory ya wakulima wadogo. Nikimalizia, mimi niseme, and I want to say mchana, nimeambia hii watu ya Mlima Kenya, Ruto has targeted them for economic destruction. Na aliniambia na mdomo yake ya kwamba hawezi kubali jamii ikuwe kubwa na ikuwe na mali. Lazima uhakikishe hawana mali. Hii vita yote imeelekezwa wafanyabiashara mlimani, ni njia ya kumaliza wafanyabiashara mlimani. Ametarget mashamba ya watu ya mlima. Hata sasa wale marafiki wake wa mlima ameanza kukula hawa. Iko mama moja anaitwa Mary Mungai Maria, alikopa pesa akapatia Ruto ya kufanya kampeni, na mimi nilikuwa hapo. Mama tu mdogo mfupi, lakini very aggressive, anaitwa Maria. In fact alikuwa anaitwa Mary wa Ruto, Wambui wa Ruto. Si mnajua Wambui, ile msichana mfupi? Sasa Ruto akamtumia, akakopa maloan Equity, akaweka kwa kampeni ya Ruto, akifikiria Ruto akipita atamsaidia afanye biashara, atengeneze mambo yake. Akajenga hoteli kubwa inaitwa Gili, iko na deni karibu ya bilioni sijui ngapi. Sasa Ruto amepanga kununua hiyo hoteli amalize huyu Wambui. Na shida ya Wambui, not anything else, ni Mkikuyu, kwa sababu William Ruto amesema hatakubali mtu yeyote Mumeru, Muembu, Mkikuyu akuwe na pesa. Sasa hata wale wako karibu na yeye ameanza kukula hawa. Sasa amekula Wambui, wewe Ichung'wa, ngojea. Ngojea. And you know, historia inajirudia. History is repeating itself. Moi alisaidiwa na Charles Njonjo, akasaidiwa na GG Kariuki, akasaidiwa na Mwai Kibaki. Si Njonjo ndiye alikuwa mtu ya kwanza Moi kukula? Njonjo akamsaidia, akiingia akakula Charles Njonjo, akakula GG Kariuki, akakula Mwai Kibaki. History is repeating itself. Ruto alipoingia, mtu ya kukula ya kwanza ni Riggy G. Si ndio? Si nilimsaidia akakuwa rais? Mimi ndio nilikuwa mtu ya kwanza kukula. Akakula Mithika Linturi, akakula Justin Muturi. Nyinyi akina Mwangi Kiunjuri, akina Ichung'wa, muko kwa laini.
Atakula nyinyi yote, hakuna mtu atabaki. Nyinyi mnishukuru, nifukuze yeye next year kabla hajakula nyinyi. Si ndio? Iko mwingine mjumbe aliambiwa nisaidie kufukuza Riggy G, akapatiwa tenda ya 1 billion ya kuuza vikingi ya stima, akasupply. Ruto amekanyanga payment yake, akamwambia vile wewe uko na chama yako, kabla nikulipe uende ufunge hiyo chama. Sasa amekataa kufunga chama, hajalipwa. Na anaenda pale anasema, oh Ruto two term, two term. Hakuna kitu wewe mjumbe. Hata ukiongea na ile proverbs yako hutalipwa. Mimi najua huyu Kasongo. Vikingi alisupply ya 1 billion. Amekanyangiwa payment. Amesema hataenda chini peke yake. Anataka hii watu ya mlima yote viongozi aende chini na hawa. Na anataka kulazimisha hao wote wasimame na UDA ndio waanguke pamoja na yeye waende nyumbani pamoja. So mimi nataka kuambia ile watu mko hapo, huyu Nderitu Muriithi chairman ya KRA, wewe unatumika kuumiza Wakikuyu. KRA imehangaisha jamii. Wewe unatumika. Wewe Ruto akimalizana na sisi atakula wewe. Sasa wale wote, huyu IG yako hapa anaitwa Kaja. Mtu ya hapa amewekwa pale. Lakini hana nguvu, ni flower girl. Sasa goons wakija watakuja wablame Kaja. Na hana habari what is going on. So yeye amechukua watu ya mlima yote ameweka kila pahali. Ameweka juu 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 juu, yeye anafanya maneno huko chini ndio wote awamalize. So huyu Mary Wambui, my sister, I told you. Wewe ulikuwa unanipigia kelele unasema mimi ni mkabila. Nikakwambia huyu Ruto amekula mimi, you are next. Sasa hoteli imeenda ya 7 billion. Na imeenda na Kasongo. Na bado ndio mimi namwambia hawa Wakikuyu wako na mali. Mtafute hii mali tusaidiane tufukuze hii mtu. Mashamba Kiambu ameanza kuchukua. Shamba ya the late Arthur Magogo amenyang'anya mjane wake. Pale Kasarini shamba ya Mbugua 240 acres anamezea mate. Sasa mujue watu ya mlima, Ruto akimaliza mali yote ya umma, ile mali imebaki ni yenu. He'll come for you. Mimi nitajaribu kusaidia nyinyi pahali nitaweza. Nikishindwa kumfukuza, mumekwisha. Eh? Mtanisaidia? Mtusaidiane? So mimi niseme maneno iko namna hiyo. Si ndio? Wacha kwanza tunyoroshe pale Ol Kalou. Pale. Pale amemwaga pesa hata hakuna change. Ukitaka chai ni 1000. Wewe ukunywe chai ya 1000 pahali utashibia uende. Pombe ukilipa 1000. Ukitaka maandazi 1000. Pale pale ameweka, amelete mpaka gari ya moshi. Jana amelete meli. Eh? Pale kila barabara nawekwa murram. Pale pesa inapeanwa kila mtu 10,000. Sasa tunauliza Wakenya wengine, kwani hii Ruto anabeba nyinyi ufala namna gani? Wewe bwana Havi. Akienda hapo Western anapatia Waluhya 200. Akija Mlimani anapeana 1000. Kumekuwa by election Emurua Dikirr kwa Kipsigis. Hakujenga barabara, hakupeleka gas, hakuweka stima, hakufanya chochote. Akija Kikuyuni analeta mambo kubwa kubwa. Lazima Wakenya wengine waanze kujiuliza, kwani nyinyi Ruto anabeba nyinyi ufala kwa nini? Na hii Wakikuyu hata wakifanya hiyo mambo yote wanasema ni one term. Si ndio? Sasa pale ndege karibu zinagongana kwa hewa. Mpaka tunauliza IG atafute base commander awekwe huko kwa hewani to manage traffic. Mandege pale nazunguka Ol Kalou, hatujaona kitu kama hiyo tangu dunia iumbwe. Magari maprado ni zaidi ya 1000. Pale malodging mpaka bei imepandishwa. Kwa sababu sasa manyumba ni kidogo. Mpaka manyumba ya watu imekuwa converted into lodgings. Sasa watu wanahama, wanaenda kwa nyanya yao, nyumba wanakodisha watu ya Kasongo.
The economy of Ol Kalou has really grown. Pale mtu mwingine alikuwa na butchery, alikuwa anachinja ng'ombe tatu kwa wiki. Ameniambia kila siku anachinja ng'ombe mbili. Anachinja ng'ombe 14. Wanaume wakule nyama wale wamekuja kusaidia Ruto. Pombe pale inaletwa na matrela. Mpaka whisky na nini. Wale wasichana wale wako tabia mbaya kutafuta vile wanajisaidia, sasa wameenda pale. Si unajua vile nakuaga wakati ya chai? Pale unajua kuna hii wasichana wetu ambaye wanahangaika tu hapa na pale. Wakati iko tea bonus wanahamia huko. So hii wasichana yote ya Nairobi wamehamia wapi? Sasa hiyo Ol Kalou sijui tutakaa namna gani. Mpaka wale constituency jirani ya Oljororok, ya Kipipiri, ya Laikipia West wanasema Mwenyezi Mungu, si pia utusaidie uchukue mjumbe wetu ndio Ruto alete pesa wapi? Hapa kwetu. Sasa tumefika, Ruto ameharibu siasa ya Kenya to an extent people are wishing death for their member of parliament, so there is a by-election. Na hii pesa yote ni ile ameiba. Ya Kenyatta National Hospital amemwaga Ol Kalou. Ya SHA amemwaga Ol Kalou. Ya kwamba watu jirani wanaomba mheshimiwa yao akufe, kuwe na uchaguzi ndio pia wapate pe. That is how low our politics have sunk. Lakini I want to assure you, mimi nimeongea na hiyo watu ya Ol Kalou. Na mimi hata bado enda huko Methu, ile kijana yangu amenyorosha hii Kasongo. Na si alimwambia Methu put Kasongo on notice. Siku alikuja kwa mazishi akamwambia Kasongo, wewe mimi nakuheshimu, lakini mimi nilimwambia Methu, hii soprano ung'ang'ane na soprano, hapana kilo yangu. Hiyo ni mtu ya kung'ang'ana na Methu. Mimi hata bado enda Ol Kalou, mimi niko hapa. Lakini Methu amenyorosha, inaenda sawa sawa. And we shall get victory in Ol Kalou.
Bas, huyo sasa ndo Riggy G. Ukimletea atakuletea. Anaga muda kabisa wa kupoteza. Na ni wa Munyoro tu, baada hajakuja huku nje. Alisema lazima amalize siku ngapi zile? Zilikuwa ni siku 40 na ngapi? 43 au mwezi moja. Sasa wacha tusubiri tuone itakuwaje. Sasa talking about swala la mwaka 2027. Kuna kijana, I don't know kama ni kijana, ni mtu tu ambaye ana umri wa kati, sio mzee, sio mtoto vile, ni mtu ambaye ana umri wa kati kabisa. Kazungumza point ya maana sana ambayo kwa muda mrefu nimekuwa nikiisema hapa, and maybe tu mtu anaweza akasema sisi waga tunachagua upande wa siasa, oh, sisi ni timu fulani fulani. Hapana, sio swala la timu fulani fulani. Kuna muda pia tunakuwa serious, tunaongea vitu vya maana, si kama tunaelewana, tunaongea vitu vya maana kabisa. Kwa mfano, huyu kijana alichokisema kuhusu viongozi wetu ni kitu ambacho kama ingetokea inaweza ikaingia kwenye vichwa vya watu wengine, au tuseme asilimia kubwa, kwa sababu sio kila mtu atafuata kitu ambacho ni kizuri. Kuna wengine tu atajitokeza aseme, ah, mimi sikusikilizi na mimi naenda njia zangu, no problem. But kama asilimia kubwa tungekuwa na anachokisema huyu kijana kwenye vichwa vyetu, nadhani Kenya tungepiga hatua kubwa sana. Msikilizeni hapa ndio tuendelee.
Wakale, wakale, tafuteni mishale, tafuteni mishale bwana. Hapa kuna kazi, kuna kazi iko hapa. Wakikuyu, tafuteni mapanga na ile kitu. Hapa kuna kazi imepatikana. Hapa kuna kazi. Kuna maadui, kuna maadui wako hapa, eh? Hapa kuna maadui hatari sana ambao wamenyanyasa Kenya hii miaka mingi, ambao wamekuwa wakitupea fake promises, ambao wamekuwa wakitudanganya. Eh? Adui sio huyo jirani wako, adui sio Mkikuyu, adui sio Mkale, adui si Mjaka, adui sio Mmasai, adui ni mwanasiasa au wanasiasa ni maadui, eh? Au wanasiasa ni maadui, wanatupiganisha katika misingi za kikabila ili wanufaike wao wenyewe, ili wanufaike wao peke yake, peke yao. Kai. Eh? Wanatugawa katika misingi ya kikabila ili sisi tupigane, wao waende ng'ambo, watoto wao wanasoma shule kubwa kubwa, watoto wao wanaendesha magari kubwa kubwa, wao ndio wezi, wanatuibia sisi wa Kenya.
Alafu wakishatuibia wanakuja kutupea handouts. Tukatae hiyo maneno na mambo ya ukabila tukatae. Wanatuletea ukabila ili tupigane. Tukipigana sisi ndio tunaumia. Ama kuna mtu Ruto amekuja yes, mimi ni Mkale. Kuna mtu Ruto amepeleka unga kwake? Eh? Kwa sababu rais ni wetu. Ameniletea unga. Eh? Kuna mtu wa Munyoro amempelekea unga. Kwa nini tukubali tupiganishwe kwa ukabila? Mtu auze sera bwana, awache ukumbavu na umafi. Wewe rais, president, wewe uza sera zako, tuachane, wacha hata kutaja mambo ya ukabila. Wewe Wamunyoro, uza sera zako, wacha kutuingiza katika lindi za kikabila. Wewe Sifuna, uza sera zako, wacha kutuingiza katika machafuko. Kila mtu auze sera. Na nyinyi viongozi, your days are numbered. Hamwezi kuwa mnatuibia, hamwezi kuwa mnatunyanyasa, alafu mnatuletea ukabila tupigane, alafu mnajifanya nyinyi wazuri, mnatupea handouts na hakuna kazi inafanyika. Wakenya, adui ni wanasiasa, adui sio jirani yako. Na nimeenda.
Kwa sababu tuongee ukweli, most of the time tunapigana sisi wananchi. Viongozi watapigana hivyo hivyo kwa maneno. Kwa maneno tu, maybe na maybe tear gas kidogo. Kupata sijui kiongozi anakufa kwa rally ni ngumu. Sisi ndo tunakufa. Tunapigwa, tunauawa, tunanyanyaswa, tunafanyiwa vitu vingi sana. Na hivi vyote waga vinafanyika kwa sababu gani? Kwa sababu ya viongozi wetu hawa. Yeah, hakuna kitu kingine. Ndo unakuta kiongozi ana incite, anafanya nini, anajifanya, sijui. Baadaye watakopigwa au watakopigana ni sisi kama wananchi. 2027 watu tuwe serious kidogo. Sio kwenye upande wa kupigana au vita, but tuwe serious kwenye kuchagua watu ambao wanaweza wakatufikisha kwenye level nyingine. Level ya juu. Ndo kitu ambacho mimi nafanya nini? Mimi naomba. Ambacho naona kinafanyika Ol Kalou mimi nimekipenda sana. You know, viongozi wana tabia fulani na walishajuaga kwamba sisi kidogo hapo kwenye pesa ndo inakuwa stress yetu kubwa na umaskini. Sasa wanapokuja na pesa, wanapoleta vitu ndo tunaona kama wanatupenda. Yaani kinachoendelea Ol Kalou kama ingekuwa inaendelea kwenye constituencies zingine, ambao wamezungumza Riggy G, vitu vinaletwa mpaka mnashangaa, ai, mbona kama wazuri all of a sudden. Kumbe ni hivi, ni vitu ambavyo vinatumika ili wawe bado wanakuwa kwenye nafasi hizo ambazo wanazo. Tunatamani kuona boats, tunatamani kuona mitungi ya gas, tunatamani hivyo vitu vyote ambavyo vinapelekwa Ol Kalou vipelekwe na sehemu zingine pia. Yeah, hivyo vitu vipelekwe kwa sehemu zingine pia. Ndo tujue kweli wanacare. Sasa hivi hatuwezi tukaamini kama wanacare au ndo wanataka kura. Na hakuna kitu kibaya kama wanatumia resources kutafuta kura ili wabaki. Kwa sababu once hivyo tu imeisha, washachagua UDA, vitu vinarudi normal. Manyanyaso kama kawaida, projects hazimaliziki, vitu vinakuwa promised havifanyiki, unaona eh? Ndo kitu ambacho tunakataa. Na mpaka juzi tunaona watu wanaanza kuchangia mgombea wa DCP, wanamchangia 10 bob, 20 bob ya kununua suti. That was a good gesture, nakwambia. Hiyo ilikuwa ni kitu kizuri sana. Hiyo ilikuwa ni kitu kizuri. Yaani tuone kitu opposite. You know this, all this time tumekuwa tukiona, tukishuhudia tabia fulani kwamba yani mwananchi kama akikutana na kiongozi the first thing anafikiriaga ni ananipea kitu gani saa ngapi. That's the only thing watu wanafikiria. Sababu anajua huyu ana pesa. Pesa zenyewe watu watakagi kujiuliza wanatoa wapi. Au siku hizi watu wanajua wanatoa wapi, but they still don't care. Those are the people who they elect at the end of the day, and you ask yourself if guys we serious kuenda kwenye level nyingine. Hiyo ndo shida yetu ambayo tuko nayo kama Wakenya. So nimeona Ol Kalou kuna ka interview fulani wamefanyiwa watu, sio walikuwa ni wazee fulani pale, sio wazee vile, but wameulizwa na vipi hivi vitu vyote ambavyo mnaletewa mnaongea nini, mnaichukulia vipi yani? Sasa hii ndo itafanya mwapigie kura watu wa UDA or mtafanya nini? Hivyo hivyo ambavyo alikwambia Rigathi Gachagua, anamwaga pesa nini, lakini kura itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu tayari DCP ilikuwa imeonyesha dalili kwamba huku kwingine inaweza ikawa tough kidogo. Haki ya Mungu, huku kwingine inaweza. So Ol Kalou kama kuna sehemu tunasubiri sana ni hiyo Ol Kalou. Hebu tazama hapa kwanza kilichotokea alafu ndio tuendelee.
Ground iko namna gani?
Halo.
Ground iko namna gani?
Ground iko mzuri.
Nasikia barabara umetengenezewa, stima.
Hiyo ni kawaida. Kutetezewa hiyo ni kawaida ya serikali kutegeza kabisa.
Lakini mambo ya kura?
Mambo ya kula unajua ni siri ya mtu na ni kijana wetu tuko naye na ako hapa tu nje. Hiyo ni aje?
Yangu, my classmate.
Classmate.
Tumesoma na yeye.
Sasa unaona kama mtapata percentage ngapi hivi? Itakuwa kama ile ya Kipipiri?
Itakuwa 99.
Percent.
99%.
Hii ni block. Hata hiyo ingine wanajua tu.
99%.
Vile tulifanya nini nomination ya nini. Hiyo si tulipata yote tu. Hata hii ndio zaidi. Juu barabara iko sawa, kila kitu iko sawa.
Nimesikia mmeletewa meli kubwa sana ya
Hatutaki meli.
Meli wacha hiyo ikae huko, inaenda wapi?
Sasa hii barabara meli itaweka hapa.
Iko Iko Olobolosat iko pale. Ndugu yangu, hiyo kitu inafaa iende
Na
Na kule ni samaki, hatutaki
muda mrefu na samaki mingi, lakini kutekeza kitu kama hiyo hata kama ni serikali sasa hiyo ni aje?
Nasikia mmepewa kazi karibu 20,000 hapa.
Hatutaki.
Wapi?
Huko.
Hiyo ni sawa, wakilete kazi tunafanyaga tu, lakini ukweli itajitokeza.
Tunategemea mikono.
Hii itakuwa kama Kipipiri wakati wa Moi.
Hiyo ni mara mbili sasa.
Sasa ndio itakuwa sasa original.
Hii ni wale wacha sisi sasa ndio original.
Ile ilikuwa shadow. Sasa hii ndio original.
Original.
Wakati hiyo mimi nilikuwa kama Gen Z, lakini nilikuwa juu kidogo. Na saa hii mimi ndio mzee ili anajua yale iliendelea.
Na saa
Hiyo ni aje?
Alikuwa kijana na mimi. Sasa sisi
Alafu Oh!
Kwa hivyo itakuwa moto.
Isipokuwa namna hiyo, wewe uliza mimi swali baada ya sijui ya wote, lakini kwa roho na Mwenyezi Mungu anajua yale imetendeka.
Hiyo tarehe
Wataona moto.
Oh, my friend.
Sisi maisha ya kudanganywa.
Kweli wa mambo.
Alisema ati wajinga waliisha Kenya. Sasa ndio atajua wajinga waliisha Kenya. Si alikuwa anatuambia ati wajinga waliisha Kenya, aliambia Uhuru. Sasa sisi ndio atajua sasa wajinga waliisha Kenya.
Kabisa. Wale ni wale wale
Sasa
Wale wale tu.
Wa Kipipiri.
Na hii pesa mnapewa?
Hatutaki pesa.
Ai, pesa tunapewa aje?
Tunalima na mikono yetu.
Hii ni mali yetu.
Sisi ni wakulima.
Ati tunapewa mali yetu.
Angalia
Kwani ilikuwa wapi kabla hakujafanyika hivi? Hii sasa wamelete ni ile itafanyiwa kazi. Sasa wacha ifanye hiyo kazi inafanya.
Kabla kia roho wale wangekuwa wamefanya hii maneno. Sasa hii wanatubia ati mahelikopta wanatutembea na mahelikopta huku.
Hiyo haiwezekani.
Sasa hiyo
Kwa hivyo huku ni Kipipiri, mtashinda Kipipiri.
Mara mbili, mara tatu, mara nne, hata iwezi kuhesabiwa. Oh, wewe utasikia kila pahali.
Ndo mambo ya ground, mtazamaji wangu. Sasa tukimalizia, nilitaka kumalizia na hii taarifa ya Oburu. Unajua Oburu alisema kitu hapa na ni kama ina backfire and lawama zote sasa hivi anatupiwa. Alisema kwamba sometimes kuna kaudi dictatorship ukiruhusiwa, mambo ndo yanaweza yakaenda vizuri. But again, wacheni niwaambieni kitu. Hakuna kitu kibaya kama kuwa dictator. Huyu huyu huyu. Udikteta. Alichokisema Oburu yani kime backfire vibaya sana. Yani hata ODM yenyewe ndo anaendelea kuimaliza. The more anaendelea kuongea vitu vingine, the more ODM inaonekana sio chama tena ambacho tulikuwa tunajua, ambao mzee mwenyewe alikuwa anatumia kuhakikisha vitu vinakaa vizuri. So taarifa hii hapa ndo nataka tumalizane nayo. Niseme tu machache kuihusu alafu tu sign out.
Kiongozi wa chama cha ODM Daktari Oburu Oginga sasa anamtaka Rais William Ruto kutumia udikteta kuendesha maendeleo nchini. Hii ni baada ya kiongozi huyo kusema kwamba kuna wingi wa demokrasia wakati wa kutunga sera nchini. Kauli ambayo ilitolewa leo hii wakati wa utiaji wa saini wa mswada wa hazina ya kitaifa ya utajiri, sheria mpya ambayo itahifadhi asilimia 30 ya mapato ya mafuta na madini kwa vizazi vijavyo. Bentura Kwamboka anaripoti zaidi.
Kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga amemtaka Rais William Ruto kutosikiza cheche za siasa na kutumia udikteta wenye nia njema wakati wa kufanya maamuzi katika kutekeleza sera za kuendeleza taifa. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa utiaji saini wa mswada wa hazina ya taifa ya utajiri unaolenga kuhifadhi utajiri unaotokana na mali asili nchini, Oburu ameunga mkono mswada huo akisema umewadiana ni muhimu kwa kuhakikisha ukuaji wa uchumi wa nchi na kulinda uchumi dhidi ya mishtuko ya baadaye.
We try to move, but private interests around who want to benefit from small, small, small infrastructure which does not move the country anywhere. And sometimes then there is too much democracy. There should be some little benevolent dictatorship so that some things can move.
Huku akitetea juhudi za serikali za kuongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani ikiwemo nyumba za bei nafuu na hatua nyingine za kifedha zinazoendelea kuzua mjadala wa umma. Kiongozi huyo amesema sera hizo zitapunguza ukopaji wa nje.
The responsibility of developing your country is yours and yours alone. Your Excellency, this idea is very transformative, just like the other ideas we have been toying around with, like this affordable housing.
Sheria hiyo mpya inayotazamiwa kuleta mfumo uliopangwa wa kusimamia utajiri wa taifa kwa kutenga akiba ya vizazi vijavyo, uthabiti wa uchumi na uwekezaji wa kimkakati wa miundombinu.
Through the strategic investment window, working alongside the National Infrastructure Fund, it will help finance strategic national investments that create jobs, expand opportunity, and strengthen our economy. The third and most important is that it secures our children's future.
Kulingana na sheria hii, asilimia 30 ya mapato kutoka mafuta na madini yataelekezwa kwenye hazina ya urithi, huku iliyobaki ikiunga mkono uthabiti wa uchumi na uwekezaji wa kimkakati. Bentura Kwamboka, KTN.
Anyway, nataka niseme hivi. Taifa letu kama la Kenya huwa tuna sheria zetu, alafu hizo sheria ni nzuri. Yaani ushawahi kukaa chini ukafuata masheria zetu hizi, ni sheria nzuri sana. Kama zingekuwa zinafuatwa vizuri, tungekuwa vizuri sana, kwa sababu mimi nilisema adui ni yule mfisadi, yule kiongozi mfisadi, na kuna namna ya kudeal na wafisadi. Yaani kama tungekuwa tuna deal nao wafisadi na tunahakikisha kila kitu kinafuatwa vizuri, public participation, all of hivyo vitu vyote ambavyo mnaviona sasa hivi, tungekuwa mbali sana. Umeelewa? Lakini sasa kusema udikteta au udictatorship eti tuilete, it means kuna vitu, kuna sheria zingine hazitafuatwa. Haki, mimi nakwambia kuna sheria zingine hatutakuja kufuata hapa na ndio vitakuja kutuletea shida big time. Tutakuwa tu sisi tupo, lakini ndo hiyo. So I think hapo kwa Oburu hapo alichoma kiukweli, alichoma na anyway, hivyo hivyo imeanza kubackfire. Wacha tutaona watamaliza vipi kama ODM. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili wewe uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.